Wewe na mumeo ama mkeo ama na mpenzi wako mmekutana katika mazingira gani? Na je, wewe na huyo mpenzi wako mko tayari kuingia katika mazingira magumu kwa ajili ya kusaidiana?
Don't touch it. It's some kind of adhesive. You came for me.
Like you wouldn't do the same.
Karibu katika Movie Review na A Digital, chimbo ambalo linakupa uchambuzi wa movie pamoja na masuala yote ambayo huyafahamu ndani ya movie mbalimbali. Na siku ya leo kupitia Movie Review na A Digital nimekuletea movie inayofahamika kwa jina la The Gorge, movie ambayo imetoka tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2025 ikiongozwa na director anayefahamika kwa jina la Scott Derrickson. Ndani ya hii filamu ni filamu ambayo imewazunguka watu wawili ambao ni skilled snipers wanaofahamika kwa jina Levi na Drasa ambao walichezwa na Miles Teller pamoja na Anya Taylor-Joy. Watu hawa wanapewa jukumu la kuangalia The Gorge, kuzuia watu wa ajabu au viumbe wa ajabu wasitoke ndani ya The Gorge kwa ajili ya kuja kuzuru binadamu, viumbe ambao walikuwa wanafahamika kwa jina la The Hollow Men. Filamu hii imewazunguka watu hao wawili ambao wanakutana katika mazingira magumu, lakini mwisho wa siku wanapendana, wanaingia katika mapenzi mazito na wanasaidiana dhidi ya viumbe wa ajabu ambao ni Hollow Men, wasiwadhuru ama wasiwaue. Mambo usiyoyafahamu ama mambo ambayo unatakiwa kuyafahamu wakati unatizama filamu ya The Gorge. Jambo la kwanza, hii filamu ya The Gorge ni filamu iliyotoka tarehe 14 mwezi wa pili mwaka huu 2025. Ni filamu ambayo ni moja kati ya filamu chache ambazo zimekusanya mfumo au aina nyingi sana za filamu ndani yake. Nikimaanisha kwamba ni filamu ambayo ina muunganiko wa action, thriller, horror, drama pamoja na romance ndani yake. Nikimaanisha kwamba ndani ya hii filamu kuna action za kutosha, lakini pia kuna horror, vitu vya kutisha kidogo, lakini pia kuna romance, nikimaanisha kwamba watu wawili ambao wanakutana katika mazingira magumu, lakini mwisho wa siku wanajikuta wakiingia katika penzi zito. Jambo jingine katika hii filamu ni kwamba kuna parti ambazo unaona Anya Taylor-Joy ama Drasa kama ambavyo alicheza ndani ya filamu pamoja na Miles Teller ambaye alicheza kama Levi wakicheza chess. Hii scene iliwekwa na director kama reference ya movie iliyopita ya Anya Taylor-Joy iliyokuwa inaitwa The Queen's Gambit. Lakini pia kuna scene nyingine ambayo inaonyesha Miles Teller pamoja na Anya Taylor-Joy wakipiga kama vitu kama drums hivi. Ilikuwa pia ni reference ya movie nyingine ya Miles Teller ambayo ilikuwa inafahamika kama Whiplash. Jambo jingine unalotakiwa kulifahamu ndani ya filamu ya The Gorge ni kwamba wale creatures au waliokuwa wanajulikana kama Hollow Men pamoja na Bottom kule chini The Gorge ni vitu ambavyo vilikuwa inspired na artist kutoka Poland aliyekuwa anafahamika kwa jina la Zdzisław Beksiński. Huyu ni mwana art maarufu ambaye alikuwa anatokea Poland. Kwa hiyo michoro yake ndio ili influence au iliwafanya madirector na waandaji wa hii movie wakaandaa kulingana na ile michoro pamoja na arts ambazo alikuwa anazifanya huyu Zdzisław Beksiński. Jambo jingine ndani ya hii filamu ya The Gorge ambalo natakiwa ulifahamu ni kwamba director Scott Derrickson alikiri katika vyombo vya habari akisema kwamba wakati wa uandaaji wa hii filamu alikuwa inspired na baadhi ya magame kama Silent Hill pamoja na Until Dawn. Ingawa hii filamu sio adaptation ya kutoka kwenye game lolote, lakini kuna baadhi ya scenes au baadhi ya action amekuwa inspired na baadhi ya magame kama Silent Hill. Ndio maana unaona kuna baadhi ya mapigano ni kama yalikuwa labda yanaendana endana, lakini pia ni mapigano ambayo yalikuwa inspired pamoja na magame. Jina langu naitwa Emmanuel, usisite kutufuatilia katika mitandao ya kijamii nikimaanisha Facebook, Instagram, Twitter pamoja na YouTube kwa jina moja la EDigital. Bye bye.